Katika kikao chetu leo, lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi kuhusiana na kinga dhidi ya ugonjwa wa CORONA, lakini pia kinga hiyo mojawapo ni kuchanja. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi kwa namna gani? Leo tuko na vyombo vya habari na tuko na wanahabari kwa sababu tunataka wenyewe wakielimika, tunajua kwamba wenyewe wana nguvu kubwa sana ya kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha, unaona pale ndani wanauliza maswali, wanapata ufafanuzi ili waweze kuelewa vizuri kuhusiana na kinga dhidi ya CORONA na pia umuhimu wa kupata chanjo ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wa kutosha wanapata hizi chanjo. Lakini kama ambavyo mmeona hivi karibuni Katibu Mkuu Wizara ya Afya alizindua mkakati harakishi na shirikishi. Na alipozindua mkakati huu tuliongeza pia idadi ya vituo vya kuchanja. Na baada ya kuongeza vile vituo, lakini wataalamu wengi walienda pia mikoani na kwenda kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba tunahamasishana na wenzetu ambao tayari wako kwenye vile vituo vya afya ili kuweza kuwafikia wananchi, kupeleka huduma jirani na wananchi ili wasitembee umbali mrefu kuja kutafuta huduma. Lakini pia katika vikao mbalimbali, semina mbalimbali ambazo kunakuwa na watu kidogo, idadi labda ikishafika tu 50, sisi tunapeleka huduma. Kama mnavyoona leo hapa kuna huduma ya chanjo na tuna kikao hapa na wanahabari. Na ninashukuru kwamba wanahabari wengi sana wamejitokeza leo kupata chanjo. Ukiangalia idadi ya watu ambao tuko nao hapo ndani na waliopata chanjo, labda baadaye tutapata taarifa, mimi nahisi labda ni zaidi ya nusu wamepata chanjo. Na wamesema kwamba walikuwa hawajachanja kwa sababu elimu hii ilikuwa bado haijawafikia. Sasa leo tumewaletea elimu na tumewaletea huduma, vitu ambavyo vimewarahisishia kwao na kuweza kujitokeza kupata chanjo. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika kikao hiki ni kuelimisha jamii kupitia wanahabari.
Kwa majina naitwa Catherine Sungura, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Leo tumekutana hapa mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kuwajengea uelewa waandishi wa habari wa vyombo tofauti tofauti ikiwemo TV, redio na mitandao ya kijamii pamoja na magazeti. Lengo kubwa tumeona tunatoa uhamasishaji kwenye jamii, lakini watu ambao wanafikisha ujumbe kwa haraka ni waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa kuanza tumesema tuanze na waandishi wa habari wa Dar es Salaam, na vile vile tutawafikia waandishi mikoani, ingawaje kule tunafanya nao kazi. Kama mnavyojua tupo sasa hivi kwenye utekelezaji wa mpango wa jamii shirikishi na harakishi wa uhamasishaji dhidi ya Uviko 19, na lengo kubwa wananchi wapate uelewa, lakini kwa kutumia vyombo vya habari wananchi wengi watapata ujumbe ulio sahihi na watafanya maamuzi ya kwenda kupata chanjo. Kwa hiyo lengo limetimia kwa sababu tunaanza leo waandishi wa habari, lakini siku zinavyoenda mbele tutakuwa pia na wahariri wa hivyo vyombo vya habari na vile vile kwenye waandishi katika ile mikoa. Na kama Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI na wadau wengine, makatibu wakuu wetu hawa wawili walizindua mpango wa jamii shirikishi na harakishi na umeanza kutekelezwa nchi nzima. Mpango huu unawalenga wananchi wote na tunawafikia wananchi kule walipo, vijijini, vilabuni, makanisani, misikitini, kwenye sehemu zao za kazi, minadani, masokoni, kila mahali tunafika. Na kweli tumeona matokeo yamekuwa ni mazuri kwa sababu wananchi sasa wameelewa. Zamani wananchi walikuwa hawaelewi, wameshapotoshwa kwa kutumia labda mitandao ya kijamii. Mtu anaamua tu anaandika anachoandika yeye, lakini kumbe sayansi sio hivyo. Lakini mpango huu ulivyoanza kutekelezwa, wananchi wamefikiwa, wamepata elimu na chanjo hii kama tunavyomsikia Mheshimiwa Rais amesema chanjo ni hiari. Kwa hiyo tukazane kutoa elimu, ule uelewa mwananchi ndio ataamua sasa kwamba nimepata uelewa, kumbe chanjo ina manufaa, chanjo ni kinga. Kwa hiyo anaamua kwenda kuchanja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.